Hebu salimia mwenzako, mwambie karibu sana ndani ya helikopta. Mama mmoja anayeishi upande wa Mlolongo alinipea ushuhuda wake mpaka ikabidi niseme nitapeleka crusade Mlolongo. Angapo anajua Mlolongo? Sema amen. Lazima tupeleke injili hapo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Manake mganga mmoja upande wa Mlolongo aliyetoka upande wa Tanzania ambaye alikuwa amesumbua watu wa Mlolongo sana. Amen. Siku moja huyo mama alitoka katika ibada hapa, na hiyo siku nikawa nikihubiri kusema ya kuwa sisi si watu wa kawaida, na ukweli sisi si watu wa kawaida. Watu wa kawaida walimaliza ibada zao asubuhi na wakaenda manyumbani, lakini bado sisi tuko tukiendelea. Hiyo ni ishara kuonyesha kuwa sisi si watu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo mganga manake alitesa watu wengi sana kwa ajili ya kuwa mtu angekondea kwa huyo mganga alikuwa anakufanyia kitu. Na mama mmoja wakakosana na huyu mama, na walipokosana akamwambia atampeleka kwa huyo mganga. Jina la Bwana libarikiwe. Na kusema ukweli, si ati alikuwa anamchezea, alimwendea, alienda mpaka huko. Sasa alipoenda, yule mganga alisema hawezi kufanya dhabihu kama hakuna kitu ya huyo mama. Kwa hivyo akaambiwa arudi mahali anaishi, atafute kiatu ama nguo alete ili waweze kumfunga huyo mama ama kumroga. Na yule mama akaja, na alipokuja alichukua nguo. Alichukua nguo kwanza kama iko na maji, akafunga kwa karatasi na akakibishia mganga. Alipokwenda alipata mganga ako na watu wengine ndani. Lakini akawa na wasiwasi mwingi, manake alikuwa amelipa pesa na alikuwa anajua sasa anaweza muule mama anaweza katoka kazini na akapata nguo yake haiko kwa kamba. Kwa hivyo akapigia mganga simu akamwambia, nina nguo ndio hii. Sasa ninaomba tu niingie unimalizie nirudishe nguo kwa kamba. Mganga akamwambia basi ingia. Ule mama akaingia na nguo kama ameshika. Alipoingia mganga akaambia watu waliokuwa ndani watoke kwanza afanyie huyu mambo yake. Alipoingia ule mama kuingia kwa karatasi kutoa nguo kupea mganga, yeye na mganga wakaanguka chini. Yeye na mganga wakafanya nini? Wakaanguka chini. Yule mganga ana wake wawili, alikuwa na mke mmoja huko. Wakati aliona mganga ameanguka, ule mama akaamuka akauliza yule mama, nini umeleta? Akaita watu waliokuwa hapo nje, wakaanza kupiga mama. Alipiga kama haujaona kisirani ikitendekea mtu, utaona leo na adui yako. Utaona leo na adui yako. Yeyote aliyekutesa ile kitu alikurushia lazima kimrudie. Hey. Na hii wiki hata usiombe sana. Sisi ni uzao mteule. Wewe ni uzao mteule. Hauwezi ukarushiwa majini. Hauwezi ukarogwa wewe. Hauwezi ukavugwa wewe. Hauwezi ukalaaniwa wewe. Wewe ni uzao mteule. Aha, wow. Hey. Haleluya. Yaani ninamaanisha niliambiwa na Bwana nitangaze mambo 12. Mambo 10 na mangapi? Yanakwenda kufanyikia wewe leo, leo kuanzia leo saa 9 na hata kuendelea katika jina. Hey. Yaani inamaanisha ile kitu ulikosa utapata leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa mama, wakati mama anaita watu wanampiga, jina la Bwana libarikiwe. Watu kuitwa tu kambra kupiga yeye ngumi, anauliza nini imefanyikia? Yeye mama ameanguka, mganga mwenyewe ako chini. Na mimi nakwambia sisi na wewe, yeyote anataka kitu yako, ha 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 ha, yeyote atakayechukua nguo yako, yeyote atakayechukua kitu yako, apelekee mchawi, wataanguka wenyewe. Sema amen. Sasa mama mwenyewe, wakati watu wanaitwa wapige mama, anauliza nini amefanya? Mama mwenyewe ameanguka, haongei. Mganga ako chini ameshika nguo hivi. Sema amen. Mtu mmoja akasema pengine hawa watu ni watu walio na upako wa Bwana. Kuna watu hawezi ukaroga. Kuna watu hawezi kufungwa. Na watu sio wengine ni hawa. Ha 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 ha. Sema amen. Nikwambie kitu. Nikiombea wewe urudi nyumbani, hata usijisumbue usiku. Mchawi akija kwa mlango wako, akishika mlango ati ni kuroga, atakwama hapo. Ha ha. Unajua ni sababu gani? Petro anasema sisi ni uzao mteule.
Si wa kawaida. Ndiposa Yesu alisema ishara hii na miujiza itaandamana na wale wanaoamini. Wakinywa kitu kiko na sumu, hiyo sumu haitawadhuru. Wewe hauwezi ukarogwa, wewe hauwezi ukafungwa, wewe hauwezi ukalaaniwa. Ndio niliambiwa na Bwana nitangaze, yote aliyeingia katika ibada ya tatu, vile unahitaji Bwana atakutendea. Vile unahitaji Bwana atakutendea. Hata kama hauna imani, imani ya Thomas Wahome ikutendee. Sema amen. Sasa mmoja akasema pengine hawa ni wale ninasikia, unajua huwa wananiona kwa TV. Kama hauna habari, hata ndugu yako huwa ananiona kwa TV. Na kitu kimoja inasumbua yeye, akisikia ulikuja hapa alishikwa na uoga. Sema amen. Si ati ninakutisha. Kwanza leo nikiombea wewe, majini haitakuja kwako, ndoto mbaya haitakuja kwako, kisirani haitakuja kwako, laana haitakuja kwako. Haujalaaniwa wewe, haujafungwa wewe, wewe umebarikiwa. Yule mama wakati wanajadiliana, kumbe mganga, yule mke wa mganga anasema huyu mama amekuja turoge mtu uko na majini. Kaa tayari sasa. Manake nikiombea wewe, yeyote alikufanyia kitu ataangushwa chini. Ataangushwa chini. Ambia mwenzako ataangushwa chini. Sema amen. Mganga ameanguka, mama naye ameanguka. Mtu mmoja akasema, nini ameshika huyu mtu? Akasema ni nguo. Mtu mmoja akachukua ile nguo hivi na mkono, mganga akaamuka. Kuamuka alitoroka mbio. Mama naye mwenyewe akaamua sasa, toka enda. Umekuja na majini hapa. Kwenda. Alifukuzwa kama kitu kingine. Alifukuzwa kama kitu kingine. Wakati wa Elia, Elia alikuwa anabishana watu wa Baali. Na Biblia inasema wale watu walikuwa wanaabudu sanamu. Wakati ilipofika masaa ya kwamba walisema wachinje ng'ombe na waweke kuni kila upande, upande wa Elia na upande huu mwingine. Yule ataomba moto ishuke, yeye ndiye anaomba Mungu wa ukweli. Wale watu wakaanza, maana walikuwa manabii mara 400, wakaomba na moto haikushuka. Masaa ya Elia ilipofika, Elia aliomba, aliambia Bwana, shuka uonekane siku ya leo. Shuka uonekane siku ya leo. Mara moja moto ikashuka. Watu waliokuwa wanaomba sanamu wakakimbia. Elia akasema wote wakamatwe. Hata mimi Thomas Wahome ninasema yeyote aliyekuroga akamatwe. Yeyote aliyekulaani akamatwe. Yeyote aliyekufunga akamatwe. Yeyote aliyekurushia kisirani akamatwe. Ninakupia siku 3 kuanzia leo. Yeyote aliyekutakia kitu kibaya, yeyote aliyekuetia wewe, ninasema atakamatwa. Ninasema mganga atakamatwa. Ninasema mchawi atakamatwa. Huyo jirani atakamatwa. Huyo mganga atakamatwa. Semeni akamatwe. Na si ati ninakutisha. Hata mkiwa hapa jioni ya leo, kuna watu 12 ninaambiwa na Bwana watapigiwa simu kutoka nyumbani, wataambiwa ripoti ya kuwa yule aliroga mama yao amekamatwa na majirani na ame Ninaona milango yako ikifunguka, ninaona njia zako zikifunguka, mambo yako mazuri yakifunguka. Ndio ninasema fire, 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 fire. Kwa boma zenu kumeanza kuwaka moto. Mahali umezaliwa kuna waka moto. Ha, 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 ha. Hey. Haleluya. Sisi ni uzao mteule. Hatuwezi tukalaaniwa. Hatuwezi tukafungwa. Hatuwezi tukalaaniwa. Soma ime. Yule mama akaja katika ibada. Akaniambia vile jirani alitandikwa. Nikamuuliza alitadikiwa nini? Akasema sijui mimi nini alitadikiwa. Nikamwambia hauna habari. Unajua alikuwa amekwenda na nguo yako kukuroga. Alitadikiwa huko na kisha akafukuzwa. Usikuwe na wasiwasi. Wewe ni uzao mteule. Hakuna mtu anaweza kukufunga. Hakuna mtu anaweza kukulaani. Na yeyote atakayejaribu atatadikiwa mahali ataenda. Atatadikiwa mahali ataenda.
mwenyewe atakuja akisema, "Haha, nilienda kuharibu mtu mteule, kitu ikanirudia." Haha! Woo! Haleluya! Na kwa kuwa wewe ni mteule, pokea mali, pokea pesa, pokea kibali, pokea upako. Kuna watu 48 watafungukiwa na milango ya kwenda nje ya Kenya katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, wewe ni uteule, wewe ni uzao mteule. Sisi si watu wa kawaida. Sema amen. Ukiniambia mimi ni wa kawaida nitakataa. Mipango mingi nilipangiwa na shetani haikufaulu. Mambo mengi walisema itanifanyikia ikawafanyikia. Hiyo ni ishara ya kusema huyu ni uzao mteule. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sisi si watu wa kawaida. Ngoja uone ikifika Disemba utakuwa na gari, nyumba na maisha mema. Aha! Ambia mwenzako niangalie vizuri. Nikuambie kitu. Kuna watu wakitoka katika ibada hii watatumiwa pesa na M-Pesa. Na mwenye hata kutumia hata kupigia. Sasa umetumia na ukamaliza, ndiye atapiga simu kusema uzao mteule umepokea. Unasema nimepokea. Ha, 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 ha. Woo! Wewe ni uzao mteule. Na nikuambie kitu, wale walisema na ukimwi, nywele yao itakatika. Nywele zao zitakatika. Na ukitoka mahali hapa usijiite vile ulikuwa unajiita. Unakaa chini unasema ha ha ha. Wewe ni uzao mteule. Watoto wako ni uzao mteule. Kuna watu watapigiwa simu waende kazi. Kuna watu watapigiwa simu waende kazi. Biblia inasema, ni Yesu mwenyewe alisema ishara hizi na miujiza itaandamana na wale. Biblia inasema watatafuta miujiza, watatafuta pesa, watatafuta kazi. Wewe usirudi kutafuta kazi, ni kazi ikutafute. Manake Biblia inasema ishara hizi na miujiza itaandamana. Yani kule kuandamana ni kuwafuata. Sawa sawa. Ninaona kila mahali ukienda ukibarikiwa. Kuna watu wakitoka mahali hapo wataokota kitu. Ukiokota simu ya mkono, toa laini, weka yako. Ha, ha, woo! Haleluya. Na wakati unaweka laini yako, usikuwe na stress dada yangu. Hii ni yangu, uzao mteule ni mimi. Ama utashinda ukiuliza ni ya nani? Wewe ni uzao mteule. Wale wote watapigana na wewe hawata shida. Huyo mganga hata shida. Huyo mchawi hata shida. Ngoja usikie vile jirani yako atanyonga usiku na mapepo leo. Leo sema are you? Sema are you? Sema saa hii. Sema amen. Sasa yule mama alipokuja katika ibada aliniambia mimi saa hii ninasemekana niko na majini. Pengine kule walienda walinirushia majini. Nikamwambia mama hata usijisumbue. Sababu ya yule mama kusema uko na majini, kule alikuendea ndiye aliambiwa ameleta nguo ya mtu ako na majini. Manake watu wengi wamesoma katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwa moto. Sema amen. Biblia inasema walichomeka. Biblia inasema nini ilifanyika? Biblia inasema walipotupwa kwa moto hawakuchomeka. Haleluya. Lakini waliokuwa wanawashika kuwasogeza kwa moto wenyewe walikuwa wanachomeka mikono. Unajua ni sababu gani? Neno la Bwana ni moto. Neno la Bwana ni moto. Na ukikaribia uchawi, uchawi lazima uchomeke. Si wewe uchomeke, ndio kitu kibaya kichomeke. Ile jini inasumbua kwenu itachomeka usiku wa leo. Ile ulevi inasumbua kwenu itachomeka jioni ya leo. Ile kisirani iko kwenu. Manake leo ninaashiria moto, leo ninaashiria fire, leo ninaashiria fire, leo ninaashiria fire, leo ninaashiria fire. Na ukitoka mahali hapa usikuwe kama waombaji wale hawasalimii watu na mikono. Na hii ni problem ambayo inawatesa. Hawasalimiani na mikono siku hizi. Wanasema tu wakisalimiana na mikono nguvu itaisha. Hawana ufunuo wa neno. Ndiposa Biblia inasema watawekelea wagonjwa mikono nao wagonjwa watapona. Biblia haisemi wakisalimia wagonjwa hiyo ugonjwa itawarudia. Sijui hawa waombaji wamepata hii kitu wapi. Wewe ukisalimia mganga, uganga unakufa.
Ukisalimia mchawi, chawi inakufa. Maana Biblia inasema watawekelewa ni bado ni wateule, sio wote. Haleluya. Tumeitwa, kuna watu wengi wameitwa, lakini wateule ni wachache. Ni wengi sana wameitwa. Wengi sana wameitwa. Haleluya. Lakini wateule ni wachache. Sasa sitaki tuongee mambo ya kuitwa, nataka tuongee mambo ya wateule. Maana mimi Thomas Wahome ni mteule. Haleluya. Wale wameitwa ni wengi. Na wote wanasema Bwana asifiwe, wanasema shida. Lakini wateule ni wachache. Nakwambia ukweli. Uliza mwenzako umesikia hiyo? Jina Bwana libarikiwe. Mteule na mtu wa kuitwa. Haleluya. Yule mtu wa kuitwa anaweza kafika mahali aseme nimeona hii mambo imeendelea sana, kwa hivyo arudi nyuma. Lakini wateule ni wachache sana. Na wateule huwa wanasalimiana na mikono. Maana wameteuliwa na Bwana, hawezi kurogwa wala hawezi kufugwa. Ndio Yesu alisema watawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Unakosa kusalimia mtu na mkono. Ati nikimsalimia kipawa kitaisha. Ni problem. Ni problem ambayo iko na Wakristo wengi sana. Hata waombaji hawasalimiani na mikono. Kikwenda kumsalimia na mikono. Yeah. Haujaona kitu kama hiyo? Umekwenda kumsalimia sema wewe, toshere dhidhika. Hallelujah, glory. Hallelujah. Ni problem. Ni shida kubwa sana. Hawafanyi nini? Hawasalimiani na mikono. Wenda usalimie waganga, waganga kufe. Enda usalimie wachawi, chawi kufe. Wasalimie, wasalimie, wasalimie. Sema amen. Ambia mwenzako wasalimie. Hakuna kitu kufanyikia. Sema amen. Ni Yesu mwenyewe alisema ishara hizi na miujiza itaandamana na wale wanaoamini. Wakinywa kitu kiko na sumu, hiyo sumu haitawadhuru. Watawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Watawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa. Biblia inasema mkiwekelea wagonjwa mikono nyinyi wateule, ile ugonjwa itawarudia. Biblia haikusema hivi. Sijui hiyo ufunuo wa kutosalimia watu na mikono wametoa wapi? Na hii ni problem ambayo iko na waombaji wengi sana. Problem kubwa. Paulo anawauliza nyinyi Wagalatia mmerogwa na nani? Mlianza na roho mnamalizia na mwili. Hawana ufunuo siku hizi. Hey. Ngoja tuwaonyeshe sisi. Ngoja tuwaonyeshe sisi. Manake nikiombea wewe uende Disemba nyumbani, usalimie mchawi, mchawi ataanguka. Pa. Ha ha. Haleluya. Hata ukimkaribia anafaa kwenda chini. Pup. Aanguke kifudifudi. Wakiwekelea wagonjwa mikono na wagonjwa ndio watapona. Si ati ugonjwa utawarudia. Biblia haisemi hivi. Haleluya. Na Bwana awape ufunuo. Haleluya. Nataka ukae tayari. Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa kwa moto, lakini wenyewe hawakuchomeka. Lakini waliokuwa wanawasogeza kwa moto wenyewe ndio walikuwa wanachomeka. Haleluya. Haufai kusuburiwa na hiyo paka inasukuka juu ya nyumba, lakini mwenye kuituma ndiye itamsubua mwenyewe. Haleluya. Inua mikono yako na useme, ewe Bwana, ewe Bwana, niangushie nguvu na mamlaka, niangushie nguvu na mamlaka, ili nipate kupenya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Simama na miguu yako, weka mikono yako miwili juu, sema, ewe Bwana, niangushie nguvu na mamlaka, ili niweze kupenya, niweze kupenya katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja ajiombe.
Hakuna Mungu kama wewe,
Jiombee mahali popote huko.
hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama
Za mteule.
Kama
Mwezi uliopita nilikuwa nimeenda kuhubiri Machakos. Amen. Nilikuwa na mkutano wa siku moja pale Machakos kwa Municipal Hall. Na nilipokuwa na hudumu, kulikuwa na vitu mingi mbaya mbaya ambayo sikuwa zinatendeka. Na wakati ule tulikuwa tukifanya huo mkutano, mtu mmoja ambaye ni mshawi akamwaga dawa nyingi sana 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 kwa njia, ili mimi nikitoka huko nipate ajali. Haleluya. Na kesho yake, na kama jana sasa ndio nikuje kesho, waganga kama 50 walikutana pamoja kwa hoteli moja na wakaongea na wakashukua kuku. Walipochukua kuku wakasema leo ni siku ya mazishi yangu. Walikuwa wanakata hiyo kuku mguu, wanasema ni mimi. Wanakata mkono, wanasema ni mimi. Kisha wakaiweka kwa kabox. Wakaanza kuiba, wahome wetu enda salama. Shetani ashinde. Alafu akashiba shimo akaweka, na kisha akasema wahome wetu enda salama, tutaonana mbinguni. Na wakamaliza. Walipomaliza hiyo kazi, kesho yake sasa ilikuwa ni Friday, ndio mimi nilikuwa nakuja. Wakati nianza kufanya huduma, nimeanza huduma saa 5 na kuna watu kama watano. Tukaomba. Mtu mmoja tulikuwa naye nikamwambia kuna kitu kimefunga watu wasikuje katika hii kanisa. Nikachukua anointing water. Nikamwambia nenda pulisia pale kwa gate hivi, watu wataanza kuingia. Na kusema ukweli, wakati alikwenda kupulisia pale kwa gate, kumaliza hivyo tu, horo ikafika nusu. Unaweza ukafungiwa njia kwa njia ya ushawi. Haleluya. Nilifanya huduma mzuri, nikamaliza saa 9 na watu walikuja. Kusema ukweli, watu walikuja. Wakati tulifanya tu maombi tu, watu walikuja. Sasa ile nilimaliza ibada, sasa nataka kwenda nyumbani. Bwana akaniambia ni uganga mwingi sana umemwagwa kwa njia, na ukiruka tu wanasema utakufa. Nikamuuliza Bwana, nitakufa? Bwana akaniambia hapana, wewe ni uzao mteule. Haleluya. Wewe ni uzao. Ni Bwana aliniambia hivyo. Na mimi Bwana akiniambia kitu sikuwa na wasiwasi. Bora aninenee yeye mwenyewe. Ndio naona sasa ile nakuhudumia. Sitaki unieleze, wacha Bwana nieleze. Sasa mimi nikaenda. Wacha nikwambie. Na hiyo safari yetu kutoka Machakos kuja Nairobi mara tatu karibu gari yetu iloro. Tukakuja, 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 tumekuja bio. Nikaona vile tunaenda si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida, lakini Bwana alikuwa amenihakikishia nenda nitakuokoa. Na kusema ukweli, wakati tulienda ilifika mahali nikaona kagari kandogo. Nikaona lori upande huu, gari ndogo upande huu. Sasa na mimi niko speed sana, nikaona sasa nikienda kwa lori, lori itaniangamiza. Lakini nikiingia kwa hii kagari kandogo hakawezi kuniangamiza. Sasa mimi nakuja brrrr, nikasema hapana, nifanye ajali, tutafika namna gani? Nikaenda, nikaenda, nikaona hata nikaondokea kagari kandogo, nikaondokea lori, nikatoka kwa barabara, kupita mbele nikapata ngamia imekufa. Kubwa imekufa kwa barabara. Nikaiondokea ndio hiyo, kupita mbele nikaondokea ingine, lakini vile nilienda niliondokea zote vwa gabi. Jina Bwana libarikiwe. Na kusema ukweli tulienda na tulifika Nairobi. Kufika Nairobi simu ilipigwa. Walipiga simu ati wanataka kutuma M-Pesa. Bishop amefika kwa kesha, wakaambiwa amefika. Walianza kupigana wenyewe. Watarushia maadui zako wote uoga. Watarushiwa nini? Wote nitawarushia uoga, uoga. Sema uoga. Na ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9, hebu fungua Biblia yako hapo. Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9. Bali nyinyi ni mzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Bali nyinyi, hasemi wote, anasema bali nyinyi, sema bali sisi ni uzao mteule. Jina la Bwana libarikiwe.
Biblia inasema bali nyinyi ni uzao mteule. Haleluya. Hasemi wote, anasema bali nyinyi hawa ambao wako katika ibada ya tatu, bali nyinyi ni uzao wa kubarikiwa, ni uzao wa kuinuliwa, ni uzao wa high class. Sema amen. Hasemi wote, anasema bali nyinyi. Haleluya. Hiyo ndio sababu ninasemaga kama walisumbua baba yangu wote nisumbua mimi. Kama walisumbua mandugu zangu wakubwa hata nisumbua mimi. Kwa kuwa mimi ni uzao mteule. Haleluya. Bali nyinyi, simama kwa Mungu wako na uinue mikono yako miwili juu. Sema nimeelewa mimi ni nani. Mimi ni uzao mteule. Sema mimi ni uzao mteule. Sema mimi ni uzao mteule. Yako miwili juu. Kuna watu ninaambiwa na Bwana kuna vitu vyao vilishukuliwa.
Yes.
Wengine ni nguo, wengine ni pesa. Kuna kitu yako ilishukuliwa.
Ndio. Yes.
Na aliyeshukua kitu yako anafurahia ukiteseka na ukisumbuka.
Ndio.
Saa hii nguvu za Mungu zinakwenda kukukomboa.
Yes.
Niliambiwa mwanzo wa hii ibada nitangaze namba 12.
Yes.
Sijui hii namba ni ya nini. Mungu mwenyewe atajidhihirisha.
Amen.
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 Inua mikono. Asante malaika mbinguni.
Asante Yesu.
Asante kwa uwezo wako na nguvu zako.
Asante Yesu.
Asante, unaenda kwa kukomboa.
Asante Yesu.
Unagusa umama.
Guza Yesu.
Unagusa udada.
Guza Yesu.
Unagusa msichana.
Guza Yesu.
Unawagusa baba.
Guza Yesu.
Thank you.
Ndio.
Inua mikono. Kuna watu saa hii watatapika. Kuna kitu ilikuwa ndani ya tumbo yako na ni ya kurushiwa.
Yes.
Wengine watatapika.
Ndio.
Wengine watatetemeka mikono.
Ndio.
Wengine watasikia tu kuishiwa na nguvu mwili wote.
Ndio.
Wengine watashomeka miguu.
Ndio.
Kama vile wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego ilifanyika.
Yes.
Hivyo ndivyo inakwenda kufanyika saa hii.
Yes.
Weka tu mikono yako juu. Gusa huyu ako amerogwa tumbo.
Guza Yesu. Guza Yesu.
Hiyo kule. Hiyo ya majini.
Guza Yesu. Toka.
Hiyo ya majini.
Toka.
Majini ndio hiyo.
Toka.
Kamata, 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 kamata.
Kamata.
Wekelea hapa, wekelea.
Yes.
Wekelea ya uchawi.
Toka.
Kamata yote.
Toka.
Kule nyuma.
Yes.
Kila kona kitu inatendeka.
Yes.
Roho ya uchawi.
Toka.
Uchawi na majini.
Toka.
Uchawi na majini.
Toka.
Uchawi na majini.
Toka.
Nasema fire. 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 Fire.
Fire.
Simama.
Yes.
Simama. Simama. Yes, simama.
Roho ya ubwa.
Toka.
Chomeka na moto.
Chomeka.
Fire.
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 Kuna watu saa hii wataanza kutapika.
Yes.
Kuna watu saa hii wataanza kutapika.
Ndio.
Kuna watu saa hii.
Yes.
Weka mikono yako juu.
Ndio.
Kuna watu ambao hawaelewi walizaliwa na kipawa.
Yes.
Kwa kuwa kuna wachawi waliwatesa.
Ndio.
Kuna wachawi waliwatesa.
Ndio.
Kuna wachawi waliwatesa.
Ndio.
Hiyo, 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 hiyo.
Toka. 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 Fire.
Kuna watu wanatetemeka mikono.
Ndio.
Wanatetemeka mikono.
Ndio.
Kuna watu wanatetemeka mikono. Kuna watu wanatetemeka mikono na miguu.
Yes.
Pesa yako ikiachiliwa.
Yes.
Pesa yako inaachiliwa.
Achia.
Ndio hiyo pesa zako.
Achia.
Ndio hiyo pesa zako.
Pokea.
Inua mikono mahali popote huko.
Ndio.
Baba wa mbinguni.
Yes.
Baba wa mbinguni.
Yes.
Gusa watu wako.
Gusa Yesu. Toka.
Minyororo ya mapepo.
Toka.
Wote wako wewe.
Yes.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Yes.
Fire, ndio hiyo. Ndio hiyo kwa mikono. Mikono yako. Pesa yako ni asiriwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kibawa, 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 kibawa. Ndio hiyo. Ndio.
Pokea.
Inua mikono yako miwili juu na useme Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Sema mara nyingine Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Sema mara nyingine Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Sema tena Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire. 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 Fire.
Inua mikono yako mahali popote huko na useme Mungu wangu.
Mungu wangu, Unisaidie leo.
unisaidie leo. Na kama kuna mtu aliyenilaani, akalaani maisha yangu, hiyo laana imrudie.
Na kama kuna mtu aliyenilaani, akalaani maisha yangu, Hiyo laana imrudie.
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 Sema hiyo laana.
Hiyo laana.
Imrudie.
Imrudie.
Hiyo laana.
Hiyo laana.
Hiyo laana.
Hiyo laana.
Inua mikono yako miwili juu. Usawahi kulaaniwa.
Yes.
Kwa boma yenu kuna laana.
Ndio.
Laana ya anko.
Toka.
Laana ya wazazi.
Toka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Inua mikono.
Yes.
Tulia mahali huko.
Ndio.
Wewe laana ninakukamata.
Toka.
Nakukamata.
Toka.
Na ninaanza kukuchoma.
Toka.
Ninakuchoma sasa.
Chomeka.
Laana choma.
Chomeka.
Laana chomeka.
Chomeka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Laana.
Toka.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire. Elekeza mikono yako kwa skini yako na useme lazima nifanyikiwe.
Lazima nifanyikiwe.
Sema mara nyingine, lazima nifanyikiwe.
Lazima nifanyikiwe.
Lazima nifanyikiwe.
Lazima nifanyikiwe.
Inua mikono yako miwili mahali huko na useme amen.
Amen.
Inua mikono yako mara nyingine na useme amen.
Amen.
Sema na moyo wangu mimi Bwana nina
Je, ungependa kumwona mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Wahome wa Helicopter of Christ?
Wewe nani aliyekuwa mganga kwenu?
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi kutoka matabaka mbalimbali na jinsia mbalimbali
Unaitwa nani?
Ngina.
Ngina. Umetava?
Nzaikoni.
Nzaikoni.
Pande ya Masaku.
Masaku. Ndi Mukamba. Ngai wati.
Kabisa.
Kabisa.
Kama vile Waarabu, Wahindi, hata Wazungu, weusi
And I'm very happy to be here and meet Brother Thomas Wahome, who was a great blessing to me.
weusi kwa weupe, wadogo kwa wakubwa,
My name is Bishop Climate. I'm the bishop of the Kingdom Church, Great Britain and in America. Especially, I was really encouraged to see what God is doing through the man of God here in this ministry.
hutaka kumwona Pastor Thomas Wahome, wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye. Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubook appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.
Unaona tu ukiingia, uingie tu, yani uingie kwa kanisa uonane tu, hapa ni kwa Pastor Thomas Wahome. Shida ni nje, ni hivyo.
Nilikuwa nikienda kutafuta kazi mahali, nikakuja nikakaa pale. Bishop akamaliza kuhubiria, nikachukua anointing oil, nikajianoint. Nikaenda nikapata laini ya watu, watu hukuja hapo interview wengi. Huyo mama alitoka tu huko akakataa, nataka mimi. Hao wasichana wakajaribu kukataa. Ati nimekuja leo kutafuta kazi hapo na nimechukuliwa. Akakataa. Nashukuru Bishop, asanteni.
Nilikuwa na shida mingi, nikakuja hapa, sijui ni kama nilikuja hapa nikahudumiwa mara tatu nne.
Yes. Yes.
Lakini nashukuru Mungu. Kwa sababu wakati niliombewa na Bishop nilianza kubadilika, nikapata miujiza. Kwa sababu wakati nilitoka nyumbani nilikuwa nimefukuzwa na bwana yangu, niko na watoto watano. Sina mahali pa kwenda, lakini wakati nilikuja Nairobi, kakuja hapa Mungu akanifungulia njia, nikasomesha watoto wangu. Sasa wawili wako, mmoja ameoleka, kijana amepata kazi, hata saa hii natoa ushuhuda yake kwa sababu tulikuja hapa tukahudumiwa, na ilikuwa siku ya Friday. Tulikaa hiyo Friday, Saturday, Monday akaingia kazi. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Piga Mungu bana makofi.
Nashukuru Mungu sana na nashukuru Bishop.
Na Swedi ule Mungu Swedi ulikuwa unalia?
Ndio nilikuwa nalia.
Saa hii
Kwa sababu saa hii silii, sina stress.
Yes.
Saa hii niko sawa. Watoto wako kazi, saa hii niko na mchukuu, siku ni kubarikiwa. Ukiingia kwa hii kanisa usiwe na stress hata kama uko na shida gani. Kwa hivyo Bishop, nimeshukuru vile umeniombea. Watoto wangu wote wamepata kazi, wenye niko nao ni wawili kwa nyumba na hatuna stress.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai.